Okay. Maombi ni nini? Namba moja, maombi ni njia ya mawasiliano kati ya Mungu na mtu. Ni njia ya mawasiliano kati ya nani na nani? Mungu na mtu. Hiyo definition mlikuwa mnaifahamu nafikiri. Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33:3, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu msio yajua. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Yaani maana yake unamuita Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Unamuita Mungu kwa ajili ya ndoa, familia, watoto, kazi, huduma, na Mungu ameshaahidi ya kwamba ataitika. Yaani ingekuwa ni shida kuomba kama una uhakika Mungu ataitika. Neno kuitika sio lazima na yeye utasikia sauti. Anaweza akaitika kwa vitendo. Nampenda Mungu, sio lazima aseme mimi hapa Baba, katika jina la Yesu ninakuita kwa ajili ya ndoa yangu. Saa nyingine baadaye ya kusema yake inakuwa ni mume wako anaokoka. Yake inakuwa ni mke wako anabadilika. Inakuwa ni nini? Ni biashara inaanza kuuza. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kwa hiyo anaposema niiteni nami nitakuitikia, tena hajasema nitaitika, niite nami nitakuitikia. Yaani maana yake atakayethubutu kuomba amejikoroga, lazima nitokee. Mungu akutokee kuanzia mwezi wa pili. Maombi yako yasiishie hapa angani. Maombi yako yasipotelee chumbani kwako. Maombi yako yausukume moyo wa Mungu kutenda. Kama unaamini sema ninaanza kujibiwa. Amen. Kwa hiyo maana ya kwanza ya maombi ni mawasiliano kati ya mtu na nani? Kwa lengo la kutafuta nini? Msaada. Nitayainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiache mguu wangu usogezwe, asisinzie yeye anilindaye. Bwana akuletee msaada kutoka patakatifu pake. Mungu wa Yakobo akujibu katika jina la Yesu. Bwana akutimizie haja za moyo wako. Hiyo ndo ambayo ukinitumia chochote, kwa mfano ukatuma sasa, nitumie sasa, na huwa nakutumia hiyo. Ukiwa mjinga unafikiri nimekutumia andiko, nimekutumia baraka, nimekutumia majibu ya maombi. Maandiko yale ni maneno ambayo yanaonyesha kwamba Mungu awe responsible, Mungu aanze kujibu. Na mimi natamka hivi, Mungu aanze kujibu. Ajibu sadaka zako, ajibu maombi yako, ajibu mifungo yako, ajibu uaminifu wako wa ibada, ajibu kujitoa kwako kwenye mambo ya Mungu. Kama unaamini sema nayapokea kwa imani. Maana ya pili ya maombi ni njia ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Maombi ni njia pekee aliyoiweka Mungu ya kupokelea vitu kutoka kwake. Maombi ni njia pekee aliyoiweka Mungu ya kupokelea vitu kutoka kwake. Maana yake kwa lugha nyepesi, asiyeomba hatapata chochote. Maombi ndio njia pekee. Yaani mimi huwa namhurumia mtu anayesema siwezi kuomba. Yaani pastor, dakika 5 siwezi. Maana yake unasema sitaki chochote. Mimi nimeridhika na hali yangu. Nimeona tu madeni yaniue. Nimeona tu huyu mwanaume aje anichome moto na mimi kama wale wanaochoma wengine kule. Nimeona aje anipige aniue tu. Ni kwa sababu uelewi. Unajua maombi yanaboa kama hujui maana yake ni nini. Maombi ni njia ya kupokelea. Sema njia ya kupokelea. Naomba ufungue Biblia kwenye hilo nikuhakikishie. Kwa sababu kati ya vitu vinavyomotivate mtu kuomba ni endapo akijua kumbe maombi ni kama ATM. Yaani swala D ndo password gaga tayari hela zimetoka. Yaani maombi ndo password. Kuthubutu kuwaza kwamba niende kwenye uwepo wa Mungu nimtafute Mungu ni ATM, ni kadi, ni ile kadi. Ukishaichomeka, ukiweka password, password ndo maombi. Ukiomba tu umekosea, wanakuambia subiri hela zako. Ukiomba option ni moja, kupokea. Sasa usipokuwa na huo ufahamu, Mungu mwenyewe anakufanya kama unavyoona, ajionavyo mtu nafsini mwake. Nitapokea au nisitapokea au nisubiri. Kwa Mungu unaweza kukuta unagairishaga miujiza yako. Kila akitaka upokee, nasubiri Mungu. Chukua basi ulichoomba, nasubiri Mungu, Mungu achelewi wala hawai. Chukua basi, Mungu achelewi wala wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Wakati wa Bwana ulikuwa ni wakati ulipoomba. Aombaye ufanyaje? Mwambie jirani yako kuanzia leo, yote niliyoomba tangu nilipokuwa serious na Mungu nayapokea kwa jina la Yesu. Wiki ijayo naanza kushika moja moja. Mwezi huu wa pili nashika moja moja.
Hadi mwaka unaisha maombi yangu yote ninayapokea. Umekamata eh? Aombaye ufanyaje? Wewe mwambie Baba, nimejua nataka mambo yangu, nataka yote. Kumbe nilikuwa nasubiri, kumbe hakuna cha kusubiri. Hakuna foreni wala nini, ni unapokea. Ukiomba tu umepokea. Sasa kama ndio hiyo njia, wewe utaacha. Umeshagundua yani kuna rice cooker hapo, ukiweka tu mchele dakika 15 umekupata wali. Utahangaika tena kutumia jiko la mkaa. Tutakuwa na matatizo sasa. Kumbe maombi ndio rice cooker yenyewe, mtu wa Mungu. Maombi yani ndio mashine ya haraka haraka ya kupasua vitu. Ta, ukikosea tu kaweka mchele na maji umepata wali. Hallelujah. Sasa hiyo inapaswa kumotivate kuanza kuomba sasa. Kwa sababu unajua tu nikiomba jibu ni moja, ulichoomba chukua. Sio subiri. Sio ndio au hapana. Unaelewa dini bwana, watu wa dini wanaongeaga kwa hekima. Watu wa dini, yani watu wa dini wanaongea kwa hekima, yani anataka asionekane kama anampanda Mungu kichwani. Yani anakuwa kama anakuambia uhalisia. Yani Paulo, mbona Paulo alimuomba Mungu akasema nikamwomba Bwana kwa ajili ya ule mwiba mara tatu au kutoka. Unafikiri basi akupokea? Alipokea jibu linasema neema yangu ya kutosha. Kwani akupokea hapo au? Au unafikiri kupokea ni mpaka mwiba tu utoke? Ukipewa neema ambayo inakufanya usikie maumivu ya mwiba, maana yake haupo. Kwa hiyo eti mtu anakuambia Paulo mara tatu, sio kweli, sio kweli. Alipokea jibu linaitwa neema yangu ya kutosha. Na kweli akasema kwa maana uwapo katika udhaifu ndipo nguvu zangu zinajidhihirisha zaidi. Hadi hapo tuko sawa? Maana ya tatu ya maombi. Maombi ni njia pekee ya kumleta Mungu kushughulika na mambo ya wanadamu. Maombi ni njia pekee ya kumleta Mungu kushughulika na mambo ya watu gani? Wanadamu. Hivi unajua Mungu anatisha jamani. Yaani imagine Mungu ni mzee wa siku. Alikuwepo kabla ya mwanadamu yeyote. Alafu akaamua aanzishe wanadamu wawepo. Wakafa wengine wote, wazee wote wa Kongo wote akina Adamu mpaka leo. Yeye yupo zake tu, anaitwa mzee wa siku. Huyo unaweza ukamzoea kweli? Azoeleki. Zamani watu walikuwa wanawaambia ukiniona unakufa. Baadaye akarahisisha, sasa hivi tunaweza tukamuona. Ni baba yetu, ni rafiki yetu. Ila haibadilishi kwamba ndo yule yule mkongwe wa zamani. Asiyezeeka wala asiyeongezeka umri, anaongezeka utukufu tu. Na mimi sitaki uzeeke wala ukongoroke. Natamka neema ya kutunza mwili katika jina la Yesu. Uamini, usipoamini utakuwa na miaka 25, mtu akuangalia anakuamkia anafikiri una 40. Niamini mimi, nafahamu hii teknolojia. Natamka neema ya mwili kutoongezeka. Miaka iende, umri ukatae. Mtu ukimtajia una 60 anasema unadanganya. Warumi 8:11 anasema ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu katika wafu atauisha miili yenu. Sasa nini maana ya kuisha miili yenu? Kuifanya kuwa mipya. Atafanya repair, atafanya service kwa nguvu za Roho Mtakatifu unayenena kwa lugha yake. Ninauisha mwili wako katika jina la Yesu. Ukitaja umri wako watu watabisha. Wakikuona na watoto wako watasema ni mtu na mdogo wake. Kama unaamini sema amen. Ndio. Unajua kila kitu kinasikia. Kila chenye jina kina sikio. Sijui kama unafahamu. Mfano, maiti inaitwa Lazaro, ilipoambiwa Lazaro njoo, ikaja. Kwa sababu kila chenye jina. Mti ulipokataa kumpa Yesu matunda, aliposema kuanzia leo mtu asile matunda, ulisikia na kesho kakauka. Oma kwenye mwili wa nani? Wa mama mkwe wa Petro. Yesu alipoikemea mara hiyo ikamwachia. Kumbe kila chenye jina. Kama haitoshi, Yesu alipokuwa anasafiri kwenye bahari na kukawa na vurugu na nini na nini, mawimbi, hey, hey. Alipoamka, alipoikemea bahari na nini, ilisikia ikusikia. Mpaka akasema huyu ni mtu wa namna gani hadi upepo na bahari vinamtii. Ninaamrisha kuanzia leo, kila chenye jina utakachokiamrisha kitakusikia. Kila utakachokiamrisha kitakusikia. Kamata huo ufunuo, kila chenye jina, magonjwa, Kifo, mafanikio, wateja, washirika, kila kitu yani kikishakosea kikawa na jina kipo. Nikuulize, hauogopi macho ya watu, watu watasemaje?
Mimi siogopi. Bwana Yesu asifiwe.
Nikashangaa umetoka. Mama huyu jana nilipoita watu ambao walikuwa wanasumbuka na HIV. Narudia kwa mara ya mwisho kwa huruma, kama unaishi na HIV na umechoka, unataka kuishi, njoo hapa. Wewe hujali macho ya watu, unataka kupona tu. Hutaki kufa. Unataka kupona kabisa.
Mimi nataka kupona ndio maana kabisa kabisa.
Umegundulika lini?
Nimegundulika na HIV.
Lini? Lini
Toka mimba kile katoto changu kale kadogodogo pale.
kama miaka mingapi?
Kana miaka 3 sasa hivi.
Funga kitenge. Ukimwi. Nikasema ukiogopa utakufa. Ukijiripua Mungu ataacha hiyo aibu. Huyu mama alitoka kwa ujasiri. Wangapi walikuwepo jana? Alikuwa amevaa nani nyeusi, kama blouse nyeusi. Akatoka akasema mimi sijali, nataka kupona. Hebu tuambie leo umekwenda kupima?
Nimeenda kupima, nimeonekana niko safi. Namshukuru Mungu. Mungu ni mzuri jamani. Tumwamini Mungu kwa sababu mimi zamani nilikuwa naona walokole wote wamechanganyikiwa, lakini kumbe nilikuwa nimechelewa. Lakini hapa nilipo huwezi ukanitoa mahali hapa.
Shakapala. Hebu tulia kwanza kinanda. Kinanda tulia kidogo. Hebu nikuulize, ulipopewa majibu umejisikiaje? Yaani ile unaambiwa kwamba uko vizuri.
Yaani nikamwambia na mimi mwenyewe ni cheki kwanza, nihakikishe, kwa sababu unakuta daktari anakuwa na hofu, anajua wewe unapoambiwa kama upo namna gani, vipi hali yako sio, utachanganyikiwa. Mimi nikamwambia mimi nipo tayari.
Nipe.
Nimempa siri yote ya jana, nikamwambia yani nimekuja hapa nataka nijue. Kwa hiyo nimeenda sehemu nyingi wamenikatalia, ndio maana nimechelewa. Kila ninapoenda wananiambia kipimo hakuna. Nimeenda hospitali ya Miko kule, akaniambia kama hatupimi nenda serikalini. Nini serikalini tena saa hizi? Nikamwambia hapana. Mpaka nimekuja hapo kati hapo nikawaelezea, akasema mama sisi hapana, tutakuja kukamatwa. Nikamwambia kama nipe mimi nipo tayari. Akaniambia labda nikupe uende mbele kwa mbele. Nikasema sasa nitaendaje mbele kwa mbele? Kwani mimi nina uhakika nipo tayari, sitapata shida yoyote kwa sababu naamini Mungu ameniponya. Umeona? Aliponipima pale, kwa sababu inapotoka mistari miwili unaye ukimwi, mstari mmoja huna.
Sawa. Huru.
Nimepima na sasa hivi hapa ninacho.
Kipimo ulikibeba?
Ninacho. Siwezi nikakiacha.
Umekibeba hivyo hivyo.
Mstari mmoja.
Mstari mmoja. Mstari mmoja. Mstari mmoja. Mstari mmoja. Mstari mmoja. Nilikwambia ukapime, hujanisikia. Sio Jumatatu, nilikwambia leo. Jumatatu utakuja kushuhudia wapi? Ila umepona, nina uhakika. Hongera kwa ushindi. Basi imetosha, imetosha. Sherehe itaendelea kesho asubuhi saa ngapi? Saa ngapi tena? Hongera kwa ushindi dada. Sisi tunakupenda sana.